Mkurugenzi, karibu sana kisiwani Pemba.
Asante.
Kwa kuanzia tu kwamba mko kisiwani Pemba kwenye maonyesho ya biashara, pengine ni kipi hapa Benki Kuu ya Tanzania BoT imekuja kukifanya kisiwani Pemba katika maonyesho ya chakula cha Mananga?
Ndugu yangu Masanja, kwanza ni kushukuru sana kututembelea banda letu la Benki Kuu ya Tanzania. Tuko hapa kwenye maonesho kama taasisi nyingine zilivyofika. Kwanza kabisa ni kuyaenzi mapinduzi matukufu ya mwaka 1964, na tulidhani hii ni njia nzuri ya sisi kuyaenzi mapinduzi kwa ajili ya kufika hapa kutoa elimu kwa umma kuhusiana na majukumu ya Benki Kuu. Yeah.
Labda mkurugenzi, Benki Kuu inaleta huduma zipi katika maonyesho hapa kisiwani Pemba?
Asante sana kaka yangu Masanja. Kama nilivyosema, Benki Kuu imefika hapa kuyaenzi mapinduzi matukufu kwa njia ya kutoa elimu kwa umma kuhusiana na majukumu yake. Kwa hiyo huduma kubwa tunayoitoa hapa sisi ni elimu. Tunatoa elimu kwa wote wanaopata bahati ya kutufikia hapa. Benki Kuu ni taasisi ya serikali, ipo kwa ajili ya kusimamia masuala ya uchumi. Sisi tunatengeneza sera ya fedha, lakini pia tunaisimamia ile sera kwa maana ya utekelezaji wa ile sera. Na kikubwa pale tunajaribu kuangalia ujazo wa fedha katika uchumi kwa maana ya inflation. Kwa hiyo huwezi kufanya lolote ndugu yangu Masanja kama bei za vitu zitakuwa hazifahamiki. Leo bei iko huku, kesho iko kule. Kwa hiyo ni jukumu la Benki Kuu kuhakikisha kwamba bei zetu za bidhaa na huduma zinapatikana, lakini ziko stable, kwa maana ni himilivu. Lakini tunatoa elimu pia. Benki Kuu inatoa leseni na kusimamia sekta ya fedha. Kwa hiyo tunatoa elimu ya namna tunavyosimamia sekta ya fedha, lakini na huduma nyingine za kifedha. Lakini tunasimamia pia mifumo ya malipo, mifumo yote ya malipo unayoiona hapa nchini kwa kutumia hundi, mifumo ya kielektroniki. Sasa hivi tuna mifumo mingi tu ya kutumia kielektroniki. Kwa hiyo tupo hapa kuwaelewesha wananchi kwamba mifumo hii ni mifumo inayosimamiwa na Benki Kuu. Na kuna baadhi ya watu mwanzo walikuwa wanapata mkanganyiko kidogo wakiona makampuni ya simu yanayojihusisha na fedha. Sasa wanakuwa na wasiwasi, lakini tunapofuata fursa ya kushiriki katika sehemu kama hizi, tunatoa elimu kwamba mifumo hii ni mifumo rasmi ambayo Benki Kuu imeiridhia ifanye kazi na sisi ndo tunaisimamia. Kwa hiyo ni mifumo salama na wananchi wasiwe na wasiwasi wowote wa kutumia hii. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya huduma ambazo tunazo.
Na mkurugenzi, Benki Kuu ya Tanzania inatoa msaada gani moja kwa moja kwa wafanyabiashara, lakini pia na ushirika wao kwa ujumla?
Kama nilivyosema mwanzo, sisi tuna jukumu kubwa la kuangalia mfumuko wa bei. Kama na nimesema, mfanyabiashara wa kawaida asingependa leo kuona bei iko huku, kesho iko huku, umeelewa? Yaani fluctuation ile. Mfanyabiashara anataka anunue bidhaa zake, aje auze akijua kabisa soko liko hivi. Lakini unapokuta biashara bei hazifahamiki sokoni, leo iko hivi, kesho iko hivi, hakuna mfanyabiashara atapenda kufanya kazi katika mazingira haya. Kwa hiyo pamoja na kwamba moja kwa moja hatukai na wafanyabiashara au huduma moja kwa moja tunaitoa, lakini ukweli ni kwamba yale tunayoyasimamia tunatengeneza mazingira sahihi ya wafanyabiashara kufanya biashara, lakini tunasimamia sekta ya fedha, na sasa hivi tunakwenda hata kuweka riba zile ili vyombo vya fedha sasa hivi ambavyo tunavisimamia wafanyabiashara waweze kupata fedha kule katika riba ambazo kwa kweli ni zile ambazo ni nafuu. Na tumeona mwelekeo tangu tulivyoanza haya mambo ya kuweka ukomo au wigo wa riba. Kwa hiyo tunaona taasisi nyingi zimekuwa na riba nzuri, na kwa hiyo wafanyabiashara pia wanafurahia ile huduma kwa sababu wana uwezo sasa wa kupata mikopo pengine katika riba ambayo ni nafuu.
Na mkurugenzi, maonyesho haya yanayofanyika Zanzibar yana umuhimu gani kwa uchumi wa Tanzania?
Ndugu zangu, ni ukweli kwanza kushiriki kwetu hapa nimesema ni moja ya kumbukumbu muhimu sana, ni kumbukizi muhimu sana ya mapinduzi ya Zanzibar. Mjue uchumi wetu kabla ya mwaka 64 haukuwa chini ya wazalendo, ulikuwa ni chini ya Waarabu, si ndio? Waliokuwa wakiendesha nchi wakati ule. Kwa hiyo mapinduzi yale yalikuwa na maana sana. Kwa hiyo sisi kuendelea kukumbuka ile watu walimwaga damu, wananchi wa kawaida walipoteza mali zao na walimwaga damu.
Kwa ajili ya mapinduzi. Kwa hiyo ile kumbukumbu yenyewe tu ni tukio la muhimu sana kwetu. Wanasema mtu asiyekuwa na historia ni kama huna sasa, hujui mbele wala nyuma unakokwenda. Kwa hiyo mapinduzi sisi kwetu ni kumbukumbu ya muhimu sana. Lakini pia tunataka tuone tumetoka wapi na tuko wapi. Wakati ule leo tunavyoongea tuna mabenki 14 Zanzibar. Wakati ule pengine unaongelea benki moja au mbili tu. Kwa hiyo kadri unapokuwa na taasisi nyingi hizi za fedha, maana yake unaleta huduma kwa wananchi karibu zaidi. Na wananchi sasa wana uwezo wa kuchagua leo aende hapa aende pale, na kuna unafuu fulani pale taasisi hizi zinapokuwa nyingi kuliko inapokuwa taasisi moja. Kwa hiyo inatupa reflection, yani tuone kwamba tulikotoka na tulipo. Kwa leo una benki hapa 14, una matawi zaidi ya karibu 41 kwa Zanzibar peke yake. Na Pemba peke yake tuna benki 4 ziko hapa sasa zinafanya kazi. Leo tumefungua tawi kule Wete, tawi la 9 kwa Pemba peke yake. Kwa hiyo uwepo wa taasisi hizi na uwepo wa mapinduzi, lakini unatupa reflection, unatupa kukumbuka na kuona ni kiasi gani tumepiga hatua katika maendeleo ya nchi hii. Na jana pia nilipata bahati ya kushiriki na Mheshimiwa Rais katika ufunguzi wa skuli kule Kojani. Ni sehemu ambayo unaiona kabisa ni sehemu ilikuwa iko nyuma, lakini serikali imefanya mambo mengi. Ile shule iliyojengwa pale, hakuna mtu anaamini kwamba shule ya namna ile ingeweza kujengwa pale. Ni shule kubwa ambayo sasa watoto walioko pale wanapata nafasi na fursa nzuri ya kujifunza na kusoma katika mazingira mazuri. Kwa hiyo mapinduzi kwa ujumla tunapoadhimisha, iko miradi mingi. Nimeona Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wengine waandamizi wameendelea kufungua miradi mingi tu. Hii yote iko katika kumbukumbu hiyo. Kwa hiyo ya kuonyesha kwamba pamoja na kwamba tumepata uhuru, sio kwamba tumepata tu tukabweteka, lakini yako mambo mengi serikali imeendelea kuyafanya tukiwa kama nchi huru.
Na ni changamoto gani ambazo Benki Kuu inaposhiriki kwenye maonyesho haya inakumbana nazo?
Changamoto kubwa kwa kweli ni uelewa wa wananchi kuhusiana na majukumu ya Benki Kuu, uelewa wa wananchi kuhusiana na huduma za kifedha, na ndio maana inatuia sisi kwa kweli, inatupa deni la kuhakikisha kila tunapoona kuna mkusanyiko na wananchi wanaweza kuwa pale, basi tunajitahidi kufika na kutoa huduma ili kuondoa angalau hili gap au ombwe tunaloliona hapa katikati. Kwa hiyo wananchi wanapaswa kwa kweli kujua huduma hizi, lakini hata kwenye mabenki kule kuna haki zao, umenielewa, ziko haki zao ambazo wanatakiwa kwenda. Kwa mfano, mwananchi ana fedha kubwa, anahitaji chenji, ni haki yake kwenda sehemu yoyote yenye taasisi ya fedha abadilishiwe fedha yake. Lakini unaweza kukuta mwananchi anahangaika na shilingi 10,000 hana chenji, kumbe ni kwa sababu tu hajui kuna haki ipi katika taasisi hizi za fedha. Lakini hata pamoja na kupata mikopo kwa riba ambazo zinakubalika na kuwapa pia elimu wananchi, tuna taasisi nyingi ambazo hazijasajiliwa zinafanya kazi hizi za kutoa mikopo, na mikopo hii imekuwa ni mikopo umiza. Kwa hiyo tunapofuata fursa hii tunaongea na wananchi na kuwaelekeza waende kwenye taasisi zipi ambazo Benki Kuu inazisimamia na imetoa leseni, ambazo hata ukienda utaona operation zao ni kwamba wanatumia riba ambazo zinakubalika.
Ni upi ushiriki wa BoT katika kuhamasisha matumizi ya mfumo wa kifedha?
Ni jukumu kwa kweli kubwa la Benki Kuu, na kwa kweli ni furaha yetu kuona kwamba matumizi ya fedha yanaenea kwenye nchi hii. Kwa hiyo hata ushiriki wangu leo kule Wete kwenye tawi lile linalofunguliwa, hii inadhihirisha kabisa Benki Kuu tunafurahi sana tunapoona sekta ya fedha inakuwa, yani unawapelekea huduma wananchi. Pale Wete kulikuwa na benki pengine moja tu ya CRDB, sasa leo limeongezeka tawi la NMB. Kwa hiyo tumesogeza huduma kwa wananchi, na hii tunaita financial inclusion. Tunataka wananchi wote wapate huduma za fedha. Kwa hiyo ni lengo letu hasa na ni nia yetu kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata huduma za fedha, sio kwenda mbali. Kama hapa kwenda Wete ni karibu kilomita 30. Sasa ilikuwa ni mbali sana kwa kupata huduma hizi za kifedha. Lakini tunashukuru kwamba wenzetu sasa benki za biashara wanaitikia wito huu wa kuhakikisha kwamba tunapeleka huduma za fedha karibu zaidi na wananchi. Kwa hiyo ninaamini kabisa tutaendelea kuona taasisi hizi zikizidi kupanuka na kwenda kuwasogelea wananchi kadiri muda unavyokwenda. Lakini mbali na hilo pia ziko huduma nyingine zinafanyika kutokuwa na tawi pale. Tuna huduma ya agent banking. Hii ni huduma ambayo imekusudia kuwafikia wananchi hata pale ambapo huoni benki, lakini bado mwananchi kwa kupitia wakala hawa ana uwezo wa kuweka na kupokea fedha kupitia kwa wakala hawa, na hii imetusaidia sana kwa kweli kuwafikia wananchi wengi zaidi.
Mkurugenzi, ulishuhudia pale kwa ufunguzi wa benki ukasema kwamba ongezeko la taasisi za kifedha yani ni tafsiri sahihi ya ukuaji wa uchumi wa taifa. Kivipi hasa?
Asante sana kakangu Masanja, na nashukuru kwa kuniuliza swali hili. Najua pale Wete tulikuwa tunaongea haraka, sasa tunakimbizana, huwezi kutoa maelezo mengi. Lakini ukitaka tu kujua, angalia msongamano wa taasisi za fedha uko wapi, alafu uangalie na uchumi wa mahali pale. Unajua hizi taasisi zinafanya biashara, lakini pia zinashindana. Kwa hiyo wingi wa taasisi za fedha sehemu fulani actually ni unafuu kwa walaji. Kwa hiyo wananchi, kadri benki zinazozidi kuwa nyingi pale, kwa mfano Wete, wananchi ni wale wale, au kama ongezeko la wananchi sio kubwa sana. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa na access ya huduma za kifedha, na kwa sababu taasisi za fedha zitakuwa ni nyingi, basi wananchi atakuwa na option ya kuchagua niende wapi, na kwa hiyo unakuta riba zinazidi kupungua mahali pale, tofauti na pale ingekuwa benki moja. Kwa hiyo ninaposema ni tafsiri sahihi, ni ukweli kabisa kwamba fedha ndio inayotafsiri uchumi wetu. Ukisema pato la taifa limekuwa, tunasema ni fedha. Sasa kukua huku nimesema ile ni ishara, ni signal, ni ishara ya kwamba uchumi wetu unakuwa, kwa sababu unaona sasa fedha zinakuja kwa wananchi, huduma za kifedha zinashuka. Kwa hiyo wananchi wa kawaida pia ana access sasa, ana uwezo wa kwenda pale akakopa akafanya kazi zake za uchumi. Kwa mfano wavuvi waliopo pale Wete sasa wana uwezo wa kwenda pale kwenye benki iliyo karibu na wao wakapata mikopo kwa gharama ambayo ni nafuu na wakafanya kazi zao za maendeleo wakazipanua zaidi. Lakini wafanyabiashara, mnaijua Wete ilivyo. Wete ina biashara nyingi sana. Kwa hiyo wale wafanyabiashara leo hawalazimiki kwenda Unguja au waje hapa Chake Chake kwa ajili ya kupata huduma za kifedha. Ni pale pale watakaa watapata, na yule benki tena yuko pale, anaona hata shughuli zao, yuko pale. Unajua wanasema seeing is believing. Unamuona mteja wako yuko pale, unamfahamu. Kwa hiyo hata unapompa mkopo una imani kwamba atarejesha. Kama ana shughuli yake ya uchumi unaiona iko pale karibu kuliko ambapo kungekuwa hakuna benki mahali pale. Kwa hiyo ukweli kukua kwa sekta ya fedha kunaashiria kukua kwa uchumi wetu moja kwa moja.
Kwa hali hii benki mnaifurahia?
Kwa kweli hali hii sisi inatuonyesha kwamba tunafanya kazi, kwa sababu lazima uwe na sera nzuri ambazo zitawafanya hawa wawekezaji wa hizi taasisi za fedha wawekeze. Kwa hiyo kama huna sera ya namna hiyo haiwezekani. Kwa hiyo hata uwepo wangu pale ilikuwa kwa kweli ni kwenda kuona huyu ni mtoto wangu anayezaliwa. Kwa hiyo ni kushuhudia na kufurahi kwamba sasa tumepata mtoto mwingine wa 9 katika kisiwa chetu cha Pemba. Ni mtoto wa 9 leo, nimesema ni tawi la 9 na tuna benki 4. Na ninaamini yako mabenki mengine yataendelea kuja.
Sasa mwisho sasa, mkurugenzi, una kipi cha kuwaambia wananchi wa kisiwa cha Pemba na taasisi nyingine za kifedha unaziambia yani kuja kisiwani Pemba?
Kakangu Masanja, niseme tu kwamba kwa wananchi wa Pemba tusichukulie poa, hii ni fursa imekuja kwetu. Ni fursa nzuri imekuja, kwa hiyo tutumie fursa hii kujinufaisha, kwa maana ya kwamba sasa tuende tufungue akaunti kwenye taasisi hizi za fedha, tuwe na historia. Unajua utaenda siku ya kwanza akakukopesha siku ile ile. Fungua akaunti, fanya shughuli zako, weka fedha, chukua kutoka benki, utengeneze historia yako, alafu mwisho wa siku uweze sasa kujinemesha kwa maana ya kukopa na kutanua shughuli unazozifanya. Kwa hiyo niwaombe sana tuchukulie maanani fursa hii ambayo imekuja ya kuanza sisi kujishirikisha na taasisi za fedha. Tuzitumie na tusiogope kwa kweli kutumia taasisi za fedha. Watu wote walioendelea na matajiri wote wanatumia taasisi za fedha. Kwa hiyo sisi hatutaendelea kwa kukaa kujifungia na mitaji yetu midogo. Tutumie taasisi za fedha tuweze kuongeza vipato vyetu. Lakini pia kwa taasisi za fedha niziombe, Pemba kuna shughuli nyingi za uchumi, kuna fursa nzuri zimetengenezwa na serikali kwa maana ya infrastructure. Mmeona nyinyi wenyewe, mmeshuhudia mabarabara mazuri kila unakokwenda, huduma zote ni nzuri. Kwa hiyo huduma za umeme ziko nzuri kila sehemu. Kwa hiyo taasisi za fedha hazina, lakini pia Pemba ni salama, sio Pemba ile pengine tuliokuwa tunaijua huko nyuma. Pemba ya sasa hivi ni salama kabisa. Kwa hiyo tusisite, kutokana na huu usalama uliopo na utayari wa wananchi kutumia taasisi za fedha, niwahamasishe taasisi za fedha kuona kwamba wanatanua huduma zao ili kuleta huduma katika kisiwa hiki cha Pemba.
Na msikilizaji na mtazamaji wa Uga TV, Jamii TV pamoja na Radio Jamii Micheweni, Tulikuwa naye mkurugenzi wa BoT tawi la Zanzibar ambaye tulikuwa tukizungumza naye kuhusiana na maonyesho ambayo yanaendelea hapa kisiwani Pemba. Nilikuwa naye mwenzangu Masanja Mabula, jina langu naitwa Ali Masudi Kombo. Tukutakie utazamaji na msikilizaji wa vipindi vingine vinavyoendelea.